Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans kama kawaida, wao masuala ya usajili huwa wanawahi sana, yani hawataki kelele, wanafanya kimya kimya, ila baadaye wanakuja kuwajumuisha wote na wanaanza kutangaza mmoja mmoja ambaye tayari wameweza kumalizana naye. Tayari tunafahamu ndani ya klabu ya Yanga wamekamilisha usajili wa Juma Shaban kutoka ndani ya AS Vita. Ni moja ya beki ambaye tayari anakuja ndani ya Dar es Salaam Africans. Lakini pia wakati huo huo tunaona uwezo ambao bwana mdogo Kibwana Shomari anauonyesha. Hakuna ambaye afahamu ubora wa Heritier Makambo. Hakuna asiyefahamu kitu ambacho aliyawapa wana Yanga msimu wa mwaka 2018 2019. Mabao yake 17 mpaka sasa yanakumbukwa. Sasa taarifa ambayo tayari imeweza kutoka ni kwamba Heritier Makambo anakuja ndani ya Tanzania muda wowote kuanzia sasa, na yeye mwenyewe ameweza kuzungumza kwamba ninarudi nyumbani, moja ya kauli ambayo wengi pia imewapa sintofahamu, huku wengi pia wakiwa wanachukulia kwamba ndo tayari hivi Yanga wamekamilisha dili hilo. Taarifa iliyopo ni kwamba mshambuliaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alijiunga na Yanga mwaka 2018, mwaka 2019 akaondoka akajiunga na Horoya. Tayari taarifa zilizopo ni kwamba anarejea ndani ya Tanzania na kusaini mkataba ndani ya Dar es Salaam Africans, maana kwamba ni asilimia nyingi ambazo zinamfanya arejee ndani ya Tanzania na kujiunga na Yanga, na hii yote ni kutokana na ubora ambao aliweza kuonyesha msimu wa 2018 2019. Tunakumbuka Heritier Makambo aliweza kufunga mabao 17 na aliweza kuwa mpinzani mkubwa mbele ya Meddie Kagere ambaye aliweza kuchukua ufungaji bora. Baadaye akajiunga na Horoya na aliweza kusaini mkataba wa muda mrefu sana, mkataba wa miaka 4, mkataba ambao tayari ni kama kilikuwa kifungu hivi. Lakini pia klabu ya Horoya ikaweza kusema kwamba itakuwa tayari kumwachia mshambuliaji huyo kama Yanga watakuwa tayari kuweza kumsajili. Sasa tayari Yanga walikuwa wanamfuatilia Heritier Makambo tangu mzunguko wa kwanza unamalizika, walihitaji kumsajili, lakini upande wa kocha wa Horoya akasuasua, akataka kuendelea kubaki naye, lakini tayari huko Gine mambo yameshamalizika, na hivyo mshambuliaji ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu Heritier Makambo atakuja ndani ya Tanzania na kuweza kusaini mkataba ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans. Tunafahamu kwamba Yanga sasa hivi imekuwa na matatizo makubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji, imeonekana ni timu ya kawaida sana hasa kwenye upande wa kufunga. Sasa tayari tumeweza kuona usajili wa Heritier Makambo, anataja kuja ndani ya Tanzania na tayari yeye mwenyewe amezungumza kwamba narudi nyumbani, lakini pia taarifa ambazo zipo tayari pia Yanga inamfuatilia kiundani Kambole kutoka ndani ya Kaizer Chiefs. Kama Yanga itafanya usajili wa wachezaji wote wawili kwa pamoja, watakuwa wamefanya usajili mkubwa sana, kwani tayari wanatafuta kuwa na timu yenye ubora wa hali ya juu, wanataka kuonyesha kile ambacho walikitafuta au wanakitafuta kwa zaidi ya misimu minne, ni kuhitaji ubingwa wa VPL. Lakini pia sasa hivi tunafahamu wanasubiria fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambao tayari wameweza kufika fainali na watacheza na watani wao siku ya tarehe 25 huko Kigoma. Hivyo Heritier Makambo kutoka Horoya sasa muda wote anatua ndani ya Yanga. Je, kwa upande wako Heritier Makambo anakuja ndani ya Tanzania, unadhani makali ambayo alionyesha msimu wa 2018 2019 ndiyo makali ambayo atakuja nayo, au ndo mambo yatakuwa yameisha, au muda ndo tayari umeenda hivyo? Je, unaamini atarejea vile ambavyo alikuwa? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kila uko Instagram natumia Chicharito JR, Presenter. Unaweza pia kunifollow kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo Swahili Media, tuweze kufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali pia. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.